Ni habari ya ujio wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni habari ya ujio wa mwanaume Yesu ambaye nimesema ndiye mtawala wa ulimwengu wote, na ndiyo maana habari zake hazitakuja kukoma masikioni mwa watu, kwa sababu ni nani azizuiaye? Hayupo atakayetokea. Kwa hiyo ni vema ukasikiliza habari za huyo mtawala, anataka akwambiaje juu ya habari ya urejeo wake. Tuanzie sasa kwenye utokeaji wa Krismasi. Wakati ambapo dhambi imetawala dunia, ndipo mahali ambapo Mungu anakuja na kuuvaa mwili, alafu alipozaliwa ndipo ambapo tunaipata kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu ambaye alikuja kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Sasa huko kulikuwa ni kuzaliwa. Alipozaliwa akaikamilisha kazi ya kudhibiti yale mazingira ambaye alikuwa ni utawala wa dhambi kwa mwanadamu. Hako ni habari kafupi kanyuma. Nataka tuzungumzie sasa habari ya ujio wake. Alipoikamilisha kazi, alichokifanya cha kwanza, alirudi kwanza, alafu alichokisema anaenda kukifanya wakati wa kurudi, anasema ya kwamba anaenda kuandaa makao, alafu atakapoandaa makao ndipo atakaporudi, alafu kuchukua watu. Hapo ndipo sababu zinapoanza kutokea, na ndipo ambapo tutapozungumzia jioni ya leo kwamba alikuja akazaliwa, na wewe leo unasherehekea Krismasi. Alipokuja akazaliwa, kuna kazi anaitimiza ambayo ilikuwa ni ya kutuokoa sisi. Baada ya kuitimiza kazi, nimesema akaondoka akaenda mbinguni, alafu baada ya hapo akasema atarejea tena. Sasa wakati wa kurejea tutazungumza mambo mawili. Wakati wa kurejea kuna watu ambao itawakuta hatari, alafu wakati wa kurejea kuna watu ambao itawakuta raha. Unajua ni kwa sababu gani? Naomba unisikilize kwa umakini. Wakati ambapo Yesu anasema atarudi, utakaposoma katika kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya 17 alafu mstari wa 22 mpaka 30, ndio anazungumzia habari ya ujio wake utakuwaje, litakaloanza kuwa, anasema ya kwamba, lakini fahamuni ya kwamba atakapokuja mwana, kama una Biblia chukua soma kitabu cha Luka 17 22 mpaka 30. Anasema wakati atakapokuja mwana wa Adamu, watu watazitamani itokee hata siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, lakini wasimuone. Unajua ni kwa sababu gani? Hizi siku tulizo nazo ndiyo siku za mwana wa Adamu, kwamba alishakamilisha kazi, akatoa fursa ya watu aidha kumkubali au kumkataa. Sura hiyo niliyoitaja inazungumza haya yote, na ndio utapata sababu kwa nini Yesu watu wengi wanamkataa sana. Biblia imeshaeleza wazi kwamba ni sababu gani itafanya watu wamkatae, lakini hatari haiondoki juu yao. Aliposema sasa kwamba kitakachotokea watu watatafuta hata siku moja katika siku ambazo walikuwa wakisikia Injili inahubiriwa lakini walikataa. Katika siku ambazo walikuwa wanaambiwa habari za kumpokea Yesu wakawa wanakataa. Watatamani ya kwamba itokee siku moja wale watu warejee, watuambie habari ya yale maneno, lakini haitatokea. Sasa anazungumza maneno haya ambayo ndio ya kutafakari sana katika jioni ya leo, kwamba atakuja kama umeme umulikavyo.
Kama umeme.
Nikupe.